Jambo la pili ambalo litakuwa jambo la tano kwa leo, la pili ni hukumu istikdami alqur'ani au adwiya au adhkari linigmati alhatif, ni hukumu ya kutumia Qur'ani au adhkari au dua zozote zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallama, mtu akazifanya hizo kuwa ndio wito wake kwenye simu. Yaani mfano mtu anapigiwa simu ili kujua kwamba simu yake inaita, inasomwa aya fulani katika Qur'an au inasomwa dua fulani au wakati mwingine inasomwa adhana. Hukumu ya jambo hili likoje? Jambo hili nalo wanawachuoni wamesema ni katika jambo lisilofaa, haifai mtu kuifanya Qur'ani au adhana, kwa sababu kuvifanya vitu hivi kuwa ndio wito katika simu yako, ihanatu lilqur'ani wal adhkari, ni katika kuidogesha na kuidharau Qur'ani pamoja na adhana na hizo adhkari tutakuwa tumezitaja. Na fatawa hii katika miongoni mwa maulama waliokuwa wameelezea juu ya kutokufaa jambo hili ni Sheikh Fauzani hafidhahullahu ta'ala, Sheikh Muhammad Saleh bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, Sheikh Ibn Baz na wengineo katika wanawachuoni wengi ambao tukiamua kuwataja hapa pia hutuba itakwisha kwa kuwataja hao wanawachuoni. Lakini ieleweke ni jambo ambalo wanawachuoni wamesema ni jambo lisilofaa la kuifanya Qur'ani au adhana au dua yoyote au dhikri yoyote kwamba iliyokuwa imethibiti kutoka kwa Mtume sallam, kwamba ikawa ndiyo wito wako, kwamba unapopigiwa simu basi inaanza kuita Qur'ani aya fulani au dua fulani au adhana. Jambo hili ni katika jambo lisilofaa. Adhana ina heshima yake na ina sehemu yake inatumika. Haitumiki adhana ila kwa kuzinduliwa Waislamu kwamba muda wa swala umefika. Sasa kuifanya kwamba adhana eti ndio wito wako katika mtu anapokupigia simu kwamba ili kujua wewe unapigiwa simu sasa Allahu Akbar, Allahu Akbar, huku ni kuidharau adhana, huku ni kuidharau adhana. Kwa hiyo ni katika miongoni mwa makosa ya matumizi ya simu ni kuifanya Qur'ani au adhana au dua zile zilizokuwa zimethibiti kutoka kwa Mtume sallama kuzifanya kwa ndio wito wako katika simu yako.